Hakuna hata mmoja, huwezi amini.
Kwa hiyo mwanangu uliamka tu kwamba ukajua bwana mimi nitaingia kwenye mambo ya habari, habari na mimi.
Unajua mimi nimekuwa naishi kwenye music.
Mm.
Yaani toka nikiwa mtoto yani napenda muziki yani.
Mm.
So wakati nakuwa nilikuwa najikuta karibia kila wimbo mpya mimi naujua. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu entertainment, lakini sikuwahi ku dream kuwa presenter yani, unajua zile.
Mm. Mm.
Nilikuwa najua na nakaa hata back in the days unasikiza kina Twanga na nini.
Mm.
Unaona wanafanya mambo yao, una enjoy, unajua eh. Sasa mi wakati mi habari za uandishi zilikuja siku ambayo nimemaliza mtihani wa form 4, yani tupo zetu maskani tunasubiria matokeo.
Mm.
Ndio najikuta bwana mbona mimi kama nataka nifanye mchongo fulani hivi bwana, unajua mimi naweza kutangaza. Shuleni, yani mimi shule ndio kulinifanya nikajiona naweza kutangaza kwa sababu nilifanyaga presentation siku ya, unajua siku kwenye graduation za shule nilosoma mimi, kuna demonstration za masomo, geography, sijui mathematics.
Mm. Mm.
Sasa mimi si nilikuwa mbaya wa math. Kwa hiyo mimi nikafanya demonstration ya linear programming.
Mhm.
Bana, ilikuwa hatari hiyo siku, walinishangilia, nilikuwa naongea kwa confidence big time. Kwa sababu walimu walikuwa wanasema huyu anaweza kuwa mtangazaji. Ndio tukaanzia huko sasa. Kwa baada hapo sasa ndo napata inspiration ya watu kadhaa. Unajua unaweza kaa kitu hujawahi kufanya, lakini ukitaka kukifanya sasa ndo unaangalia wanaofanya ni kina nani na wanafanya nini.
Mm.
Ndo hapo unakuwa inspired. So baada ya hapo sasa ndo nikaanza kuwa inspired na baadhi ya watu kadhaa.
Ndio.
Si ndio? Sasa hapo namzungumzia Salama J, namzungumzia Twanga la Twizy.
Mm. Mm.
Those are people ambao mimi nilikuwa nawacheki sana, unajua unaangalia sana lifestyle yao nini.
Mm.
Hivyo yani.
Safi kabisa.
DJ.
Lakini pia tuzo zako zimekuwa zina migogoro kidogo kwa watu, watu wana maneno sana. Vipi harakati zako?
Wanasemaje za kichawi? Wanasema za kichawi au nimeonga?
Ah, tuzo za AI.
Hata unajua ukitaka ujue tuzo waga ni mchongo.
Eh. Mm.
Wewe uliza tu wangapi wanazo. Mimi kuna ujizi kibao ambao nimeweza kuwashuhudia kwenye sanaa hii, wanatangaza sana.
Mm.
Hawana tuzo hata moja, huwezi amini. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa nominated au watu ku appreciate kile unachokifanya, inabidi uwe proud nacho.
Mm. Mm.
Mimi nishai kuwa na dream ya kuwa na tuzo ya mtangazaji bora Afrika.
Mm.
Kwenye time ambayo sikuwahi kuwaza ni kwamba hivi nitakuwa kweli, unajua, kwa sababu nilikuwa natamani kwenye Instagram yangu pale, ukipita kwenye bio yangu ndio nimeandika International Award Winning, alafu sina tuzo.
Mm.
Sasa kwa ile niko nimewekaga tu kwenye notes kwenye simu yangu nimeandika kwa International Award Winning Best Radio and TV Personality of the Year. Hata nikasemaga siku nikija kupata tuzo ndo nitaiweka hii.
Mm.
Kwa hiyo wakati naanza kufanya mitikasi yangu 2020,
Mm.
imagine hadi tunakuja kufika 2023, 2024 sasa mimi ndo napata tuzo
Ndio.
ya hasa hapa tunaongelea miaka 4 baada ya kuwa na mawazo hayo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwa na tuzo. Sikuishia kwenye kutamani, nilitaka nipate tuzo yani. Na nikaipata back to back 2024, 2025 na hii 2026 pia nabeba vile vile.
Ulipambania. Umwachii mtu hiyo.
She yangu. Sasa mimi si ndo bora wao. Na najisikia vibaya, unajua kuna muda nikiangalia kwamba eti mtangazaji noma ndo niko peke yangu. Kuna hela fulani hivi watangazaji noma walikuwa wengi, unajua eh.
Mm. Ndio.
Sasa hivi najua kama ndo mimi nimebarikiwa sana peke yangu yani.
Wewe unahisi labda kitu gani mtu afanye ili awe mtangazaji mkali yani?
Sidhani kama kuna kitu cha kufanya. Ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu akupe bahati ya kupendwa na watu, wakusikilize wewe unachokisema.
Mm.
Iko tu kwa sababu kuna watu wana talent sana lakini hawana hiyo. Kuna watu hawana talent hiyo lakini wanasikilizwa, unajua hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nawaambiaga watu wengi, after all those ambazo motivation speaker wanatuambia ili uwe hivi ufanye hivi, inabidi muombe Mwenyezi Mungu akupe bahati.
Mm.
Bahati ndo mchongo mwanangu.
Bahati na kujua.
Yani Mungu akikubariki ukiwa na bahati umefanikiwa sana.
Ulisha kukatishwa tamaa labda au kurudishwa nyuma au mtu kukupangusa kwenye jambo la msingi ambalo unaona wewe lingekupigisha hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani?
I don't think so. Zimetokea lakini zilikuwa ni challenge pia za ku uplift baadhi ya vitu.
Mm.
Kitu kibaya, unajua zamani ilikuwa rahisi mtu akikuzingua kujua kwamba mwana amekucholesha.
Mm. Mm.
Siku hizi Wana wanatucholesha ndio tunakuwa nao familia sana, unacheka nao muda wote. Kwani kuna muda ukiambiwa bwana fulani kakubania mchongo, unaona kama wanamsingizia hivi, lakini kumbe kweli.
Mm.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa nowadays nafikiri tunaishi tu sasa, wanaotubania tubanie, tunapata riziki imeshakuwa mafungu mawili, sio saba tena, kupata na kukosa. Ukipata inshallah, ukikosa inshallah.
Mm. Mziki wa Singeli bado umeununia?
Singeli si hamna shughuli. Watoto wa Singeli.
Hamna shughuli kwa nini sasa?
Watoto wa Singeli shughuli hamna.
Eh?
Hawezi branding. Unajua mimi kuna kitu nilikuwa nilivyowaambiaga watu wa Singeli walikuwa hawanielewi, sasa hivi wataanza kuelewa.
Mm.
Mario kapiga ile dude lake na D-Voice ile. Watu wakasema huyu dogo D-Voice kaua sana kwa sababu ndo madude ya Singeli anayaweza.
Eh. Mm.
Mario akatoka forward na kusema kwamba ile sio Singeli. Ni muziki unaita sukusi sijui.
Mm.
Umeona wasanii wanavyoikataa Singeli?
Sukus.
Yaani anaona kama ukisema huu ni muziki ameimba Singeli na kama unamshusha hivi. Sijui unaelewa hapo point yangu.
Nakuelewa.
So nadhani Singeli bado hata maproducer wao wanajisikia raha sana wakifanya kazi na wasanii wa Bongo Flava kuliko wasanii wa Singeli.
Mm.
Sasa hivi Zuchu akiwa na session na Goodmaster, Goodmaster studio kwake anafukuza kila mtu.
Mm.
Hataki mtu aingie. Lakini siku akiwa na session na Dogo Pateni, mlango unakuwa wazi, yote aingie, Bala MC ingia, nani ingia, Malume nani, wote ndani. Kwa sababu gani unajua?
Mm.
Kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wameseti zile standard. Wasanii wa Singeli bado muziki wao ulipewa hiyo power, lakini wao bado wakautreat kisela, wakatreat kikawaida, yani bado wameutreat kimtaa mtaa. Hawajaufanyia decoration fulani hivi yani. Umeona bwana?
Atuwashauri basi.
Ame wasanii wa Singeli siwashauri chochote sasa hivi.
Utaki kabisa.
Wapambane na hali yao tu. Shauri lao.
Sema Rich, watu wanasema kwamba unavimba sana.
Kweli?
Eh.
Sidhani. Nafikiri hawanijui. Kwa sababu mimi ukinijua huwezi jua kama navimba. Mimi sivimbi sana, nimeweka boundary ya kunifikia.
Mm. Mm.
Ukiwa una energy mbaya na mimi, lazima unaone mimi navimba. Ila ukiwa na energy nzuri na mimi, it's very easy kunifikia. Kwa hiyo I'm proud kwa kuona kwamba kumbe kuna watu pia ambao wana bad energy na mimi inakuwa ngumu kunifikia, kwa sababu wangenifikia ingekuwa hatari kiongozi. Kwa hiyo sidhani, lakini mimi ujue mimi huwaga nawashobokea sana watu.
Kweli?
Wallahi tena. Sijui sawa wanasema mimi nawavimbia, niliwavimbia kitu gani?
Sio kwamba labda unamshobokea mtu kwa sababu kuna kitu unahitaji kutoka kwake.
Sasa sijui kwanza wanasema nawavimbia ni kina nani, wanajishughulisha na nini? Labda kwa sababu ingekuwa kuna watu jua wanaweza sema unawavimbia, lakini mingo zako wewe na zake yeye ni haziendani.
Mm.
Yaani yeye anakopambania na wewe unakopambania ni sehemu mbili tofauti.
Mm.
Kwa mkutani kwa popote pale. Sababu mimi najuaga venye ambavyo kuna wana nishawahi kugombana nao kwa sababu ya majibu ambayo naweza nikamjibu kwenye message.
Mm.
Yeye akaisoma kwa sababu ya umeona yeye anaposema kwamba Rich anavimba.
Mm.
Yeye akaisoma kama tone ya Rich ananivimbia. Unajua unamuuliza uko wapi, anaambiwa mimi niko maskani mwanangu, vipi niambie.
Mm.
Unajua kuna tone mtu akiisoma hiyo niko maskani mwanangu vipi niambie, ina sound kama commanding text fulani hivi kwamba kwamba una shida gani?
Eh, kweli.
Unajua zile.
Ndio.
Kwa mimi sometimes waga napunguza vitu kama hizo, mtu akinitext bora nimvutie waya au nimlie buyu, tukionana tu ndo nimueleze kinachotokea kuliko kumjibu, yani unajua vile.
Ndio.
Kwa sababu watu wana bad energy sana. Unaweza kumjibu vile kwa wema, yeye akaportray vibaya. Kwa it depend. Kwa hiyo sidhani mimi na chat na wana mara kibao sana and mostly sana yani. Na napendaga wanangu, alafu wana wengi pia wanakujaga mimi wananishauri vitu vingi sana. Inawezekana pia hadi kufika hapo, unajua mimi ni watu ambao wameni switch ni wengi ambao siwajui.
Mm.
Yaani nakutana tu na DM ya mwana, wa mwanangu sikia. Ujue Mnyamwezi sana. Acha kushinda watu wa Singeli. Najua watu wa Singeli jau. Nakula buyu. Unajua kwa wana walonishape wengine watu siwajui yani. Umeona?
Ili mtu awe rafiki yako anatakiwa awe mtu aina gani?
Mwenyezi Mungu tu ambariki tu rafiki yangu. Mimi hakuna sifa za kwa mwanangu.
Kweli?
Inategemea tu energy zikiwaka zimewaka. Kwa sababu kwenye maisha tunayoishi hujui nani anakusaidia, nani mwanao, nani adui yako.
Mm.
Na maisha pia yanatupa formula nyingi. Adui yako pia inabidi umjue, wengine usiwajue, na inabidi uwe na maadui pia.
Yaani ili utoboe pia inabidi uwe na maadui. Sasa imagine maisha yenyewe yanavyotuchanganya. Ili utoboe inabidi uwe na maadui pia, watu wakuhate, wakupe hasira. Kwa hiyo mimi nadhani mimi napendaga wana ambao wanakuwa real sana. Ndio maana nachagua sana wana pia yani. Unaweza kuwa umekuja na nyota imewaka lakini kuna mizani fulani hivi. Mimi napendaga wana ambao akisikia watoto wa Singeli wananizingua ni hiyo vita naye mwenyewe anaivaa. Akikutana kina Dulla Makabila na wewe anaweza kumpiga hata makofi kwamba kamzingua mwanae tu. Unajua yani mimi napendaga wana wa namna hiyo yani. Langu lake lake langu.
Ushabiki wako wa mpira hujawahi kukuletea miayusho yoyote kwenye kazi labda au kwenye mchongo wote?
Hapana, kwa sababu mimi ninachokifanya hakiendani na mipira.
Mm.
Na wanangu wengi pia ndo wapo kwenye hizo timu. Mimi Ahmed Ally mwanangu sana, Ally Kamwe mwanangu sana, si unaelewa?
Mm. Mm.
Hashim Ibwe mwanangu sana. Na wote wanajua Rich Simba. Umeona sasa hiyo? Kwa hiyo licha ya yote mimi pia nikiwa Planet Bongo, nikiwa Friday Night Live pale si hatuongei mambo ya Simba na Yanga.
Mm. Kwa mnaongelea muziki.
Umeona? Kwa kwenye zoni yangu mimi hai sound bad, yani haina bad energy nini kwa nasema bwana mambo ya mipira bwana, mimi shabiki wa Simba, mimi shabiki wa Chelsea, unajua hiyo.
Mm.
Lakini kwa wanaofanya mipira sasa, ukishakuonyesha wewe ni shabiki wa Simba au Yanga, tayari inakuwa ina sound vibaya yani, unajua hizo.
Yeah.
Ni kama wewe hapa sasa hivi ujifanyie wewe kinyozi wa Rayvanny. Kwa hiyo Malimwanga anyoi hapa. Umeona inapokuja inavyoleta taharuki hivyo.
Yeah, kweli.
Ehe. Kwa sasa mimi na deal na entertainment.
Mm.
Entertainment sasa huko shabiki wa Simba, kuna shabiki anayemkubali Diamond,
Mm.
kuna shabiki anayemkubali Alikiba, yaani wale wasanii wote yeye wa kwake.
Ndio.
Unajua kwenye mziki kuna utimu, kwenye mpira kuna utimu. Sasa timu za kwenye miziki mimi ndo siingiliagi hizo. Wakandani wenyewe shauri lao, mimi huko ndo sihusiki. Ila kwenye mipira sio vibaya kwa sababu mimi sihusiki na mpira.
Ushamba wako ni nini? Yani kitu gani ambacho unaona mpaka leo bado hakijakuisha ushamba?
Kitu ambacho hakijanimaliza ushamba. Nadhani simu.
Simu. Bado una ushamba na simu.
Na sana.
Kwa hivyo ikitoka 18 unayo.
Yani lazima yani kuna classes ambazo mimi nimejiwekeaga yani.
Mm.
Kwa hiyo simu kidogo. Unajua wanasemaga umaridadi huficha umaskini.
Ndio, lazima uwe na vitu vizuri.
Kuna vingi tunavi own vya thamani sana lakini it's not easy watu kuvitambua.
Mm.
Lakini ukishaona niko na tambo langu la gharama ukiliangalia tunajua mwanetu kweli pale kapasuka, unajua hiyo.
Inasemekana wewe ndo mtangazaji wa kizazi hiki ambaye unalipwa hela nyingi. Eh?
Sidhani kama nalipwa hela nyingi, ila nadhani mimi ndo mtangazaji wa gharama pekee kwenye soko sasa hivi.
Wa gharama.
Wa gharama nyingi sana. Nadhani kila media sasa hivi inatamani kuwa na Rich Msafi,
Hongera mwanangu.
which is ni kitu kizuri sana, na inawezekana kila media inatamani kuwa na mtu kama Rich kwa sababu ya character, kwa sababu ya anachokifanya.
Mm.
Kwa sababu mimi nina ukongo ndani yangu, unajua mimi napenda niwe nasikia makelele, nikiwa nasikia watu wanasema mimi noma ndo najisikia raha.
Mm.
Ehe, kwa napata hizo feedback nyingi sana, which is ndo inanifanyaga pia niendelee kusimamia kwamba niendelee kufanya wonders.
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo nadhani standard ambazo pia najaribu kuziset kwa ajili ya vizazi vijazo. Unajua back in the days kina Gardner walikuwa wanalipwa mahela mengi sana, shangaa mtangazaji analipwa milioni 7, milioni 10.
Mm.
Kina Dozen wanalipwa magharama mengi sana. Unaona, kina Salama wanalipwa mahela mengi big time. Kina Kitenge hadi leo unapewa taarifa zao wanalipwa mahela mengi, kina Shaffih Dauda wanalipwa mahela mengi big time.
Mm.
Kwa generation ya sasa hivi katikati hapa vijana walikuwa wanakuja wanalipwa 300,000, 400,000, unajua mtangazaji analipwa 300,000. Kwa mimi nikaja kuwa kama mtetezi wao kwamba generation ya sasa hivi inawezekana walikuwa wanalipwa kiasi hiko kwa sababu walikuwa wanaonekana labda watoto hawana experience hiyo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kuwatengenezea kushape game kidogo, kuwarudishia thamani kwamba unajua generation ya sasa pia kuna vijana noma. Ndio maana napambanaga sana kuwarudisha kwenye mstari.
Nikiona vijana wanakimbilia kwenye uchambuzi, kwenye nini, kwa sababu najua huko wanapoteana.
Mm.
Ehe, media personality ni tuseme kama kwa kule kwenye YouTube, sijui kwa Ulaya ungesema ndo zile Hall of Fame.
Mm.
Unajua ukishakuwa media personality maana wewe ndo biashara yani. Ushaitwa personality, wewe ushapewa hiyo personality hiyo yani. Kwa hiyo inabidi vijana wawe wanajiangalia, wawe Wanyamwezi. Mimi nimekwambia nimekuwa inspired na Dozen kwa sababu Dozen ni Mnyamwezi.
Mm.
Yaani ukimwangalia unajua kabisa huyu jamaa analipwa hela nyingi.
Ndio.
Sijui unaelewa.
Mm.
Ehe, sasa lazima vijana nao wawe inspired, wajue namna ya kujiswitch, kuwa Wanyamwezi, kujua wanaongeaje vipi na watu, kutengeneza thamani kwenye soko. Utangazaji una hela nyingi sana. Mimi nimewambia kabla 2036 nitakuwa bilionea kupitia mic tu.
Ndio.
Yaani sina mchongo wote.
Safi.
Hiyo hiyo mic hiyo mimi inanipa ubilionea.
Safi. Kitu gani hatuwezi kumuona Rich akikifanya duniani yani?
Mimi kutoka na wamama, kuchora tattoo,
Mhm. Mashangazi. Mm.
lakini pia jirekodi rekodi napiga na mabusu na madem nini.
Mm.
Ah, hizo sio shughuli zangu.
Huwezi kufanya kabisa hicho kitu.
Yani, na kingine ambacho huenda hamtakuja kukiona
Mm.
ni sherehe yangu ya harusi.
Hutooa.
Akuoa nitaoa.
Ah, okay.
Ila ile sherehe ile.
Sherehe ya harusi.
Hata ndoa yangu pia itakuwa ni ndoa ya mimi na wanangu tu. Wanangu kadhaa tunaenda zetu somewhere, tunachukua jiko mbele.
Na aina ya wanawake usiowapenda labda
Kwenye vitambi.
wanawake wenye vitambi.
Kwenye vitambi na mimi mwanangu da. Vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo pia hatutokuona na mwanamke mwenye kitambi.
Hiyo ni suna.
Eh?
Hiyo haitakiwi.
Eh.
Na kwenye kanuni za wanaume ipo.
Ah.
Ukifuatilia vizuri kwenye katiba ya wanaume, nakumbuka vizuri kama sio mstari wa 27 hadi wa 7 unaeleza kabisa pale. Yaani mstari wa 27 ukisoma kifungu A, B, C, ukishuka zile za chini pale kama G hivi, inaeleza kabisa ni kosa mwanaume kuwa na uhusiano na mwanamke mwenye kitambi.
Kukutwa.
Ni kosa. Kwa hiyo mimi mtu ambaye nimepitia sana katiba ya wanaume, kwa hiyo kimsingi labda ibadilishwe, ila kwa sasa haiwezi katokea ngana na demu mwenye kitambi.
Katiba ya wanaume umetoa wapi?
Ipo kaka.
Ah.
Au ingii kwenye vikao nini?
Mimi sihudhurii bwana vikao vya wanaume bwana.
Da, tatizo hilo tatizo. Nitakutumia uipitie pitie kwa sababu mimi nilibahatika kidogo kuitia kwenye ma PDF kwa ninayo.
Unamshauri kijana kukata tamaa kwenye jambo ambalo halimlipi na amelifanya kwa muda mrefu?
Kama limemsumbua atafute mchongo mwingine wa kufanya ambao kama yeye amesha give up to the maximum, amekuona kwamba labda kama kuna kitu kingine anaweza kukifanya. Unajua sometimes kung'ang'ania kitu sio kwamba ndo kufanikiwa.
Mm.
Kuna ambayo tungeang'ang'ania angetushinda, kuna ambayo uking'ang'ania yanafanikiwa.
Ndio.
So kila unachoking'ang'ania kinashinda. Umeona bwana, Harmonize ndoto yake ilikuwa kucheza mpira.
Mm.
Angeng'ang'ania Mashujaa kule Mtwara sijui Ndanda hadi leo tungekuwa hatuna Konde Boy, kwa Ndanda yenyewe ishashuka daraja. Umeona? Lakini akaona bwana, huko mpira kama sio mchongo, watu cheki mchongo mwingine, kajikuta kwenye umachinga.
Ndio.
Kwenye umachinga pale kaona umachinga kama jao hauna hela nyingi, akasema kwa tucheki na muziki. Unaona?
Mm.
Kwa ndio inaenda hivyo. Lazima kung'ang'ania kitu sana, sio kwamba eti ndo utatoboa, labda ndo Mungu akuone huruma kwamba mwanetu mbona ana force wakati kuimba hujui, eti unang'ang'ania muziki kila siku wewe unataka ujifanye wewe na wewe unaimba. Kitu kiona unakifanya kwa muda mrefu hapa hakikupi matokeo. Inabidi uangalie njia nyingine ya kuhakikisha unapata matokeo. Sababu mafanikio yana njia nyingi sana.
Ndio.
Kuna ambao wanapita shortcut wanafanikiwa, kuna ambao wanapita njia ndefu wanafanikiwa. Na sio kila anayepita njia ndefu naye alitoboa kwa haraka, na sio kila aliyopita shortcut labda alitoboa kwa haraka, naye alikutana na magumu yake aliyokutana nayo.
Sawa.
Si ndio?
Ukipewa nafasi ya kumwambia bwana fulani acha mziki kuimba hujui, wewe ungemshauri nani yani aachane na habari za kuimba au za mziki kabisa?
Yaani kama anamwambia ajishughulishe na shughuli nyingine achane na muziki.
Eh.
Sidhani kama kuna mtu ambaye ningemshauri achane na muziki, kwa sababu
Mm.
ndoto ni ile unayoiwaza wewe, unajua.
Mm.
Sometimes wewe unaweza kuwa unafikiria vitu vingi kuhusu mtu fulani.
Mm.
Natoaga mfano mmoja, nasemaga mara kadhaa. Mimi ngoma ya Matonya ile Anita siipendagi yani big time. Yaani siipendi yani.
Ehe.
Lakini ule ni mimi. Lakini ile ngoma ni hit, unajua Tanzania nzima wanaipenda ile ngoma.
Ndio.
Ikipigwa hapa inakuwa pazito. Kwa yule alikuwa ni mimi, na kwa kwenye kile ambacho wengi wewe unakifikiria tofauti sana.
Mm.
Kuna wasanii wamekuja na ngoma zao ambazo wengi hawajazipenda na zikahiti zikafanya vizuri. Kwa hiyo swala la kuacha kuimba au kuimba ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi, cha kwanza.
Mm.
Kwa hiyo as long as yeye anajua anachokifanya, ndio kile nilichokwambia.
Mm.
Mtu akijihisi yeye anachokifanya kama hakimuingizii chochote au hakimpi thamani au kama kinamchelewesha, anaruhusiwa ku give up, kuachana nacho mwenyewe. Umeelewa eh?
Ndio.
Ehe, ila kwangu mimi sidhani kama kuna msanii ambaye naweza nikamwambia achana na shughuli hizo. Though nimekuwa natoa mfano wa mtu kama Mama Amina, nikamwambia kwa sasa hivi kwa sababu ashapata nafasi ya kuhiti, ana mahiti, ana mangoma, anapata mashow, ikiwezekana kwenye zile ile mikwanja walaipata wamtafutie biashara ya kufanya, ajikite huko sana sana, inaweza kumsaidia kuliko, kwa sababu simuoni kama ni competitor hivyo yani kwenye sanaa kwamba useme yani ndio utakuwa naye.
Mm. Mm.
Nadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshambariki hiyo kitu kwa sasa hivi, kama ameshapata hela wamfungulie biashara, then muziki awe anafanya for fun, ila awe na biashara zake anazozitegemea.
Mm.
Sababu muziki umetengeneza vijana wengi sana maskini, muziki umetengeneza vijana wengi sana ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Kwa kama Mwenyezi Mungu alimbariki Mama Amina, kwa sababu sidhani kama Mama Amina ashai kujihusisha na muziki, yaani dude lake la kwanza tu kutikisa tikisa TikTok nini imo. Kwa kama amepata hela, atafute biashara za kufanya, itamsaidia yeye na kizazi chake kitakachofuata, yani familia yake, ndugu zake.
Mm. Tuambie bwana ndugu yetu, bilionea utaupata pata vipi yani? Umejiandaaje kupata huo bilionea?
Bora mimi nimesema nitaupata kupitia mic kwa sababu
Mm.
najua anachokifanya.
Mm.
Kupitia mic, kupitia utangazaji, kuna biashara ambazo zitakuwepo ambazo zitani engage mimi, zita engage watu, lakini all in all ni bado kupitia microphone. Lazima uwe influential, unajua lazima ufanye, lazima tufungue mabiashara, tufungue manini manini.
Mm.
We have more things to do yani, lakini kivyovyote vile
Lazima uwe bilionea.
which is ubilioni wangu mimi utakuwa wa halali kabisa yani. Hautakuwa kuna haramu wala nini. Wala
Hautochinja kila mwaka.
vichinjio lazima viwepo. Kuchinja chinja hivi lazima tuchinje kidogo kwenye sherehe, lakini zitakuwa tunakula kula bata.
Ndio.
Kula kula bata na wana nini. Lazima wanangu waenjoy. Mimi nadhani ndo nitakuwa bilionea ambaye watu wangu wanaonifahamu wote wanakuwa wana enjoy. Bilionea fulani hivi ambaye jumba langu pia itakuwa hakuna chumba ambacho hatakiwi mtu kuingia. Mimi vyumba vyote mnachoma ndani wanangu. Baadhi.
Bilionea Mnyamwezi.
Bilionea fulani hivi tozi. Kwa hiyo unahisi haiwezekani?
Mimi? Mimi naona unaweza kuwa bilionea. Kwa nini usiweze mwanangu? Unaweza kwa sababu kila kitu unachokipanga ndio kinachokuja kutokea kama unakiwekea mikakati.
Na bado nipo kwenye list ya kutafuta marafiki wa bilionea. Kwa list ikifungwa tusije kulaumiana.
Eh? Kwa hiyo tujipendekeze mapema.
Yeah, niko kwenye list ya kutafuta marafiki wa bilionea na nitatabua mchango pia wa maex wa bilionea popote walipo. Watakuwa na maisha mazuri sana.
Umeshawahi kugombana na msanii labda kutokana na kazi unaifanya? Kwenye interview labda mkapishana kauli.
Kugombana ile tupo yani katikati ya interview.
Mm. Yeah.
Katikati ya interview mmoja tu ashaye kuzinguaga. Naye hatukugombana, yeye ndo alitaka kugombana labda itakuwa sikumbuki vizuri.
Nani huyo?
Kuna interview moja hivi ilikuwa ya Madam Rita nadhani. Tulipishana tu, hatukuwa, nadhani ilikuwa ni siku mbaya unajua.
Mm.
Ehe, so sometimes kuna watu mtu akiamka kuna vitu hapendi kuvisikia ukiwa unajua kuna vitu ambavyo vinatumiza sana ambavyo hupendi watu wawe wanaviongea.
Mm. Mm.
Kwa nadhani yeye tushie kupishana maybe. Yeye ndo alipishana na sisi by the way. Sio kwamba mimi nilipishana naye. Mimi sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kugombana na mimi. Sasa mimi najiweza kama gym niko vizuri nini. Umeona bana.
Hata nje ya interview.
Nje ya interview unajua sasa shida ni kwamba mimi mtu fulani wa love sana unajua. Kwa kugombana na mimi pia inabidi uwe na matatizo yako binafsi. Napewaga taarifa tu watu wa Singeli labda ndo wana ugomvi na mimi, baadhi ya wasanii. Sasa unajua mtu ukiwa na misimamo watu wanakuchukulia kama wewe ndo yale yale unavimba, au wewe unabania watu. Kila mtu ana tafsiri yake. Sasa kwa upande wangu mimi asilimia nyingi msanii mimi waga siwezi kugombana naye. Kwa sababu wasanii kila kitu chao wanakicontrol kisanii. Unajua sanaa ina vitu vingi sana. Sasa wasanii vitu vyao wengi wanavicontrol kwa usanii. Kwa mimi sidhani waga katika room pia waga naifunga sana ni hiyo ya kugombana na mtu ambaye anajihusisha na sanaa. Kivyovyote vile. Wanafanya vitu ambavyo vinaweza vikanikwaza, lakini nachukulia baridi tu kwamba ndo maisha yanatakiwa iwe hivyo yani. Ila kusema kwamba mimi na yeye sijui tuzinguane ile wano sijui nini, mkikutana msalimiane sijui vita vita. Kwa sasa hivi sijaona msanii ambaye anaweza kufanya hivyo. Labda ningekuwa nilianza career yangu kipindi hiko nafanya kazi na kina Dudu Baya zamani za kale huko, labda wale ndio walikuwa na energy mbovu kidogo, mnaweza akakubadilikia muda ule, kwa sababu nao pia sanaa yao pia ilikuwa inaruhusu vitu vingi. Ehe, ndio naona ukisikizaga stori zao wale kina Dudu Baya utasikia mara sijui alizingua na sijui na Mr Nice, mara sijui alizingua na fulani, huyu mara sijui alizingua na Kalapina Chidi Benz. Kwa sababu sanaa yao kipindi hiko ilikuwa inawaruhusu sana kutokea mambo hayo. Je, ya kupigana sijui kwenye stage. Sasa hivi wewe Bongo utasikia nani na nani anapigana. Kwamba sasa hivi Marioo anaweza hata kumpiga kibao Mbosso nadhani. Yaani game ya sasa hivi imekuwa nyepesi hivyo.
Hawezi.
Kwa hairuhusu hata watu kusema wagombane, sijui wanuniane, sijui nini. Wanapishana tu watu, mkiwa mmepishana kidogo tu nashangaa umuone mwenzio miaka mitatu amuonane tu.
Unamshauri nini kijana ambaye ana ndoto za kuja kuwa mtangazaji?
Cha kumshauri mimi kile kile nakirudia sana. Mimi cha kumshauri ni aombe Mwenyezi Mungu ampe bahati. Bahati ya kila kitu kwenye kila anachokifanya. Iko tu. Vingine vyote viko kwa wewe mwenyewe. Kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinajirudia, mambo sijui inabidi usome, ujue unafanya kitu gani, sijui ufanye research, sijui ufanye nini. Those are things ambazo kila mtu anavisema na kama mtangazaji lazima uwe unavijua. Lakini kitu cha kukushauri zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu akupe bahati. Unajua bahati na vitu vingi sana unajua.
Ndio.
Unajua kuna mademu unakutana nao unakuta kuna demu fulani pisi. Hadi matajiri wenyewe wakimuona yule mtoto wanaona yule mtoto sijui atakuwa anatoka na nani yule. Wenyewe pia wanaweza kumuogopa asimfuate. Alafu kuna kimwana kwa kinaga hela wala nini hicho ndo kinaishi hapo. Sijui unaelewa. Ndo zile bahati. Kama kuna wana wanaishi na bahati zao tu. Kwa hiyo bahati ndo kila kitu. Hata kwenye michongo huku kuna watu wewe mwenyewe ukipiganisha huyu mwana mbona deserve kuwa na hiki anacho hiki hapa alichonacho sasa hivi. Lakini ndo anacho sasa.
Ni bahati yako.
Mwenyezi Mungu ambariki kwa zile hustling zake ndogo ambazo wewe umeziona kama ndogo, lakini machoni mwa watu pia zimeonekana kubwa. Kwa hiyo ukiwa na bahati kila kitu kina nini. Kuna watu ambao wamehaso sana hawajafanikiwa. Kuna watu ambao wamehaso kidogo wamefanikiwa. Kwa hiyo unapata picha kwamba kuna vitu vingi pia ambavyo binadamu tumetofautiana. Kwa hiyo kwenye zile tofauti zetu vingi vyapo huwaga ni kitu kinaitwa bahati.
Safi.
Ndio bahati pia haiji kila siku.
Bahati haiji mara mbili.
Fidikio anakuambia mafanikio
Hayaji ukikata tamaa.
yenyewe huwafuata wanaojituma na sio walokata tamaa. Yaani lazima mafanikio pia yanatakiwa yawe yana line yake ambayo umeichora. Ukishachora line fulani hivi lazima ujue kwamba sio kila deal inabidi upige. Sio kila watu inabidi wawe rafiki zako. Hapo tafute pia watu wanaweza kukuongelea wewe.
Unajua siku hizi deals zimekuwa ni anatafuta fulani ili wakutafute wewe. Yani anatakiwa atafute Mauki ili amtafute Bele 9. Sijui naelewa.
Naelewa?
Kwa kama Bele 9 na Mauki hazihivi, Mauki anaweza akakanyaga tu.
Chana nayo huyo.
Mwanetu anagonga chakatu chaka yule dia atatupushi madili yetu kweli yule. Shangaa tu mtu apate dili, lakini kumbe kuna watu kati hapa ambao wamepewa dili za kukufikia wewe wanakumaliza. Kwa hiyo itabidi wewe pia na uhakikishe Mungu anakubariki pia na watu ambao wanaweza kukuongelea. Yaani hiyo yote bado inarudi pale pale kwenye bahati.
Kabisa. Bwana, mimi nimemaliza engo yangu hapa. Engo ya leo tulikuwa na Rich Msafi, bilionea mpya.
Si ndio? Asante. Najua unasahau hiyo.